Yes, karibu sana katika chaneli yetu, upo na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Natumai umzima kabisa. Karibu sana. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sofa shampoo au shampoo kwa ajili ya kuoshea masofa. Kitu cha kwanza lazima tuweze kutambua malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo. Ni lazima tuwe na silesi au ungelori kama hiyo. Utapaswa kuwa na glycerin kama hiyo hapo. Utapaswa kuwa na CDE hiyo kwenye chupa, sawa? Yes, lazima tuwe na DMD kwa ajili ya kuweza kutunzia. Kitu kingine lazima tuwe na Municipal, hiyo ni mbadala wa methane carboxylic acid, sawa? Pia utapaswa kuwa na IPA, NP9 kama hiyo hapo, sawa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo ili uweze kuweza kutengeneza zoezi lako, amini kutengeneza shampoo yako kwa ajili ya kuoshea masofa, sawa? Kwa hiyo vitu vingine lazima utakuwa na essential oil, utakuwa na rangi, utakuwa na perfume, utakuwa na measuring cylinder kwa ajili ya kuweza kupimia, utakuwa na DMD kwa ajili ya kutunzia. Yes, hiyo ni mjumuiko au ni jumla ya malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kutengeneza sabuni yako ya kuoshea masofa au sofa shampoo, sawa? Yes, hebu tukaanze. Hatua ya kwanza kabisa utaandaa ndoo lako au kama unatumia jaba ni sawa. Then utaweka silesi yako au ngelori kwenye ile ndoo tayari kwa ajili ya kuweza kuikoroga kama utakavyokuwa umeona hatua ambayo inafuata hapo, sawa? Ukishaweka silesi yako kwenye ndoo, unachokifanya unaongeza maji kidogo kwa ajili ya kuweza kuikoroga, sawa? Utakoroga mpaka pale itakapokuwa imelainika. Make sure unalainisha kiasi kwamba haina mabucha, sawa? Sabuni yako ikiwa na mabucha tayari haina sifa. Kwa hiyo lazima tutengeneze bidhaa ambayo itakuwa na sifa bora kwa wateja ili tuweze kufanya biashara na kuweza kukua kibiashara zaidi. Kumbuka sofa shampoo ni fursa kubwa sana ambayo haupaswi kuichukulia simple, haupaswi kuichukulia poa poa. Wekeza, tia hela, wekeza wakati, wekeza jitihada, mambo yatakuja kujipa. Baada hapo utakuwa unapima NP9 yako, utaweka katika mimi nimepima kwa kutumia measuring cylinder kwa sababu ninayo, bila vipimo hauwezi kufanikisha lolote lile. Kwa hiyo lazima tuwe na vipimo kwa ajili ya kuweza kupima vitu au kutumia vitu kwa usahihi, sawa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Nikishaweka hiyo, baada hapo unaweza nikapima labda nikaongeza IPA, nitaweka pale pia. Kumbuka kila ninapoweka ingredient moja basi huwa nakoroga ili kufanya mchanganyiko wangu uweze kuwa madhubuti kabisa. Yes, nitaweka mchanganyiko wangu. Nitaweka mchanganyiko wangu vizuri kabisa na kuanza kukoroga mpaka pale itakapokuwa tayari imekorogeka vizuri kabisa, ndivyo nitakavyokuwa. Jaribu kuangalia jinsi ninavyoweka kitu kimoja na kufuata kingine, kuna mabadiliko katika mchanganyiko wangu nikishakoroga. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyopaswa kufanya. Na kitu kingine, maji unakuwa unaweka taratibu taratibu, hatuweke kwa mkupuo vapo, hapana. Kumbuka tulio wengi au walio wengi watumia mashine za kawaida. Kama hawatumii mashine za kawaida, basi wanatumia mwiko kuweza kukoroga. Kwa hiyo cha kufanya, make sure unapaswa kuikoroga kwa kile unavyoweka kitu kingine vizuri, unaona? Unapaswa kukoroga ili mambo yaweze kuwa vizuri. Kila ninachokiweka hapo huwa naweka kwa vipimo ambavyo vipo katika mwongozo wa utengenezaji wa kitu husika. Huwa siwekiweki. Unakuta mwingine akishakuta labda YouTube ameangalia, basi anaenda kununua malighafi na kuweza kutengeneza. Hajaelekezwa, vipimo havijui, kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo ni kosa. Kwa hiyo ukishapata kitu kama unawiwa kufanya hicho kitu, ni vyema ukamtafuta mhusika. Hapo tumeweka namba 0653463133, unaweza kututafuta ukapewa maelekezo, kwa maana utajiunga kwenye grupu letu la mafunzo kule WhatsApp, sawa? Kuna darasa la mafunzo ambalo linaendelea kule, utajiunga kule na utaweza kujifunza vitu kama hivyo. Yes, hapo nimeweka mchanganyiko wangu baadhi ya vitu. Hapo naweka Municipal ambao ni mbadala wa methane carboxylic acid. Nitapima hapo then nitaweka na nitaendelea kukoroga. Kumbuka kemikali ambayo inahitajika hapo ni methane carboxylic acid. Hii Municipal naitumia kama mbadala wake tu. Kwa hiyo kitu kama hiko unapaswa kukizingatia sana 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 sana. Kwa utakapoenda dukani, kama ndo umeenda ushajifunza kwetu tayari, unaenda kununua, itabidi useme unataka methane carboxylic acid, utapewa. Au kama utakosa hiyo utatumia tu hiyo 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 Municipal, haina shida. Yes, ni baada ya majaribio mengi ambayo tumefanya kwa vitu mbalimbali, na ndio maana tukachukua dhamana ya kuweza kufundisha ujasiriamali kwa njia ya mtandao kupitia WhatsApp na Telegram, sawa? Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kujifunza kwetu, usijali, karibu sana, utaweza kujifunza, utaweza tena vizuri tu.
Yes, hapo sasa hivi naweka hayo ni mafuta ambayo nimeweka hapo. Kwa hiyo ni moja ya essential ambayo naiweka hapo, essential oil. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuweza kuboresha bidhaa yetu au kwa ajili ya kuweza kuifanya shampoo yetu iweze kuwa na kazi ambayo ni mzuri kabisa, kazi ambayo ni bora, sawa? Tuseme iweze kuwa typical functional, kitu kama hiko. Yes, baada ya kuweka essential, kinachofuata hapo ni kuongeza perfume. Ilibaki kidogo tu nikaamua kumiminia yote na ilitosha. Kwa hiyo haina hata shida. Baada hapo, baada ya kuweza kuweka perfume.